Kumekuwa na changamoto vijana wengi ambao wanajihusisha katika masuala zima la kilimo, wamekuwa wanapitia changamoto mbalimbali. Mojawapo, hawezi kupata mikopo na vile vile kuweza kutafuta soko. Soko ni tatizo. Mkulima leo anapouza mazao yake, yeye hapangi bei, anapangiwa na mtu ambaye ni dalali. Mkulima leo ambaye anauza maembe anatoa sehemu yake iweze kuweza kufikia kwenye soko, anauza kwa bei ya chini, lakini embe moja unakuta leo inauza shilingi 1000, yeye anauza kwa shilingi 100. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mkulima wa Tanzania anazidi kuwa maskini. Kwa sisi tunaangalia ni kwamba tutafute njia ambazo tunaweza tukatatua tatizo la kuweza kuhakikisha kwamba mkulima naye anafaidika. Inawezekana tukaweza kuhamasisha jamii wakawa wanakunywa juisi ambayo ni fresh. Kwa hiyo tuongeze viwanda vya usindikaji katika vijana ambao sasa hivi ambao wameingia kwenye kilimo, tuwafundishe njia nyingine mbadala. Sio watu wanaweza wakawa wanalima, lakini wengine wanaweza wakawa wananunua na mwisho wa siku anaweza kufanya usindikaji wa kuweza kuuza hizo juice.